Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un leo Septemba 15, 2023 amewasili katika mji wa Komsomolsk on Amur ulioko nje kidogo mashariki mwa Russia kutembelea kiwanda kinachotengeneza ndege za kivita na vifaa vingine nchini humo. Taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari mbalimbali nchini humo zimeripoti kuwa kiwanda hicho ambacho kiongozi huyo wa Korea Kaskazini anatarajia kutembelea ni mahususi kwa kutengeneza ndege za kisasa za kivita za Russia. Mbali na hapo pia Kim Jong-un akiwa ameongozana na rais wa Russia Vladimir Putin wamefanya ziara mbalimbali ikiwemo kutembelea kituo cha safari za anga za mbali ambacho kinapatikana katika moja ya miji nchini Libya. Hata hivyo, nchi za Korea Kusini na Marekani zimeelezea wasiwasi wao kuhusiana na ziara ya kiongozi huyo nchini Russia, wakidai lengo lake ni kupanua wigo wa ushirikiano wa kijeshi kati ya nchi hizo mbili na hasa kuweka makubaliano ya kubadilishana silaha na teknolojia. Wasiwasi wa Washington na Seoul unakuja kufuatia hisia kuwa Korea Kaskazini huenda ikaipatia silaha Russia, huku na yenyewe ikinufaika kwa kupata teknolojia za hali ya juu zinazohusiana na satellite za kijasusi za kijeshi. Katika mazungumzo kati ya viongozi hao wawili imeelezwa kuwa Rais Putin amekubali mwaliko wa Kim Jong-un kutembelea Korea Kaskazini. Kiongozi huyo wa Korea Kaskazini alitarajiwa kusimamia maonyesho ya meli za kivita za Russia na pia kutembelea viwanda kadhaa na kusimamia karibu na mji wa mashariki wa Vladivostok akielekea nyumbani kwake. Mwisho wa Alama News kwa hivi sasa. Endelea kuwa pamoja nasi katika mitandao kama Instagram, Facebook, YouTube, TikTok na Twitter ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi ni Sifali.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.